Spika, pamoja na majibu mazuri sana na ya uhakika ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nitaka tu kuwafahamisha waheshimiwa wabunge kwamba nchi hii kwa mujibu wa sheria za ardhi namba 5 ya vijiji, ardhi ya vijiji na namba 4 ardhi ya jumla, tunatoa hati mbili. Kuna hati ambayo ndio hiyo inayosababisha wanyonge wananchi wanamiliki. Tuna hati ya kimila ambayo inatolewa kwa mujibu wa sheria, ambayo zaidi ya 90% ya hao wanyonge wa nchi hii wanapewa hati za kimila, na ndizo zilizo nyingi kuliko hizi hati za mjini. Hawatozwi pesa ya kuanzia wala ada ya kila mwaka. Kwa hiyo nataka niwaambieni kwamba serikali kupitia bunge hili mlitunga sheria nzuri sana inayowatambua wanyonge. Wanyonge wote wanaomilikishwa zile ardhi wanazozitumia kwa shughuli zao za uzalishaji wa kila siku hawatozwi lolote, hawana kodi ya uhamishaji wala hawana kodi ile ya land rent ya kila mwaka, na hawana ukomo. Anamiliki leo, hana miaka 33 wala miaka 99 kama hati za mjini. Kwa hiyo swala la wananchi wa maskini wametambuliwa kwa mujibu wa sheria na waendelee. Hivi sasa bunge lako halijawahi kutunga tozo yoyote kwa wananchi maskini wanaomiliki ardhi kwa mujibu wa sheria hiyo. Lakini la pili, la Maumbika, nalijua vizuri. Tulikuwa na makusudi ya kufuta, na ni kweli yule mwekezaji ametelekeza lile shamba. Nataka uwaambie wananchi wa jimbo lako la Mtama, leo nakupa ahadi, nitakapokuwa nasoma bajeti hapa nitakupa barua, nataka lile shamba limilikiwe na halmashauri ya wilaya ya Mtama ili wananchi wa pale mliendeleze, iwe sehemu ya mapato yenu, mlime korosho, kwa sababu lile shamba ni la korosho. Mmiliki alilitelekeza siku nyingi. Tuko kwenye hatua za mwisho za kuliondoa, lakini kwa sasa ningeomba watu wa halmashauri waendelee kuliangalia angalia, kama kuna korosho humo waanze kuokota okota. Lakini barua kamili ya umiliki wa shamba lile kurudi halmashauri nitaitoa hapa wakati wa bajeti, nitakapokuwa nawasilisha bajeti yangu.